Watu wa Mungu tunaelewana? Ukiwa hii dunia tuko, hata kama utakuja huduma, na ndio sababu unaona watu wengi, listen here. Naweza kuta mtu ako huduma hii mwezi, okay, ako huduma, ako mwezi mzima hapa, anakuja huduma mwezi mzima hapa katika hii kanisa. Alafu anafika mahali anaona ni kama kuna watu wakiwa na hiyo mambo na issue za vipawa na Mungu. Hapa mshike. Wakiwa na issue za vipawa, alafu kuna mambo wanapitia na zile maishu ama mashida ama magumu ya maisha. Mungu anahitaji watumikie yeye ndio mambo ibadilike. Sasa anapofika mwisho kabisa, Mungu anamfurutaka kwa kanisa kama hii. Anakuta mchungaji akiongea venye ninaongea hapa. Sasa hiyo amefika mwisho, anakuta semina kama hili inafunza hapa ya vipawa. Anapokosa kuvukuka macho na avukuke na ajielewe venye anaambiwa na ahate ile mambo inafaa ahate. Kama hiyo mambo ya dini, hiyo mambo ya dini nimevuka wengi, na dini kazi yake ni kuzikana. Naona zile dini hazipendi roho. Hazipendi Mungu anaongea. Hazipendi manabii watumike. Kama wataki hivyo, vifo ndio zinakuwaga mingi, sababu hizi vipawa vinakuwaga ndani ya mtu. Hizi vipawa wakati hakitumiki, angalia, wakati hakitumiki ni kama gari haiendi. Enda mahali popote kuna gari haiendi, imewekwa tu haiendi, kuna miaka 2 pale. Unakutaka ikiwa namna gani ndani? Nimekwambia kipawa ni kama gari. Haleluya. Gift is like a vehicle. Inaenda kazi, jioni inaleta mshahara. Sasa naye Mungu tunapookoka, hata kama tu tuseme tumeokoka, hapana. Umeokoka, umejazwa na Roho, alikuumba. Kwa nini alikuumba? Unaomba ujue kwa nini alikuumba. Unaomba ujue kipawa yako. Utakapokosa kujua kipawa yako ni gani na kianza kufanya kazi, wewe utaishi tu na wimbo umeokoka, Yesu ni Bwana, lakini maisha itakukalia. Because you are not productive. Hapa mnanishika? Namba 2, Mungu haezi linda hiyo boma. Haezi linda sababu haimsaidii, haimfurahishi. Vipawa bado ziko kwa tumbo, hazifanyi kazi. Na watu wengi unasikia wako na wakiwa na mashida ya tumbo, sio kitu kingine, ulcers, H. pylori, mambo ingine unasikiaga tumbo. Hao watu wakipata roho, waweza kuanzia kufanyia Mungu kazi. Immediately wanapofanyia Mungu kazi, Mungu unapoanza kumuzalia, hana vita na wewe. Wewe ukikuta kimuti kimezaa makorofia mingi na machungwa mingi, unaweza kata. Na ukikuta yenye inakula tu bora ya bure na maji bure pale na fertilizer bure. Na bado si unakata, unachoma nayo, unachoma nayo githeri na kinaiva. Hivyo ndivyo binadamu wanakuaga. Wakati umeokoka, hutaki kujijua, hutaki kujua kipawa yako ni gani, sababu Mungu naye akikuachilia kutoka mbinguni, Mungu anaachiliaga what we call uhai, yani uhai. Uhai ndio anaachiliaga duniani. Na mpaka leo mbinguni mjue tu uhai bado tunaachiliwa. Na hata saa hii. Mama yako anapokuzaa ama anapoamua kuzaa mtoto, ni kazi ya Mungu kuteremsha uhai kwa ule mwili. Na hapa wamama niwaambie, kuna mahali kutafanya wamama waishi kuadhibiwa kutopata watoto. Hiyo wimbo nimeiba hapa kabisa. Mama, kama kuna kitu utafanya Mungu afurahie ni kupata watoto. Unajua watoto, hata Biblia inasema wakati amebariki Mungu amebariki mtu na watoto, ndio nasikiaga ni kweli amebariki boma. Mashamba iko sikatai na magari na whatever, lakini watoto, unajua watoto ndio, mtoto ndiye atakuja kuhubiri. Mtoto ndiye amebeba kipawa. Mtoto ndiye amebeba mambo fulani inahitajika kwa nchi fulani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mama anapovugilia watoto lazima adhibiwe, sababu okay, wale wa mama watakagi watoto mbinguni watakuwa kilazi moja na watu wenye wanakuaga na wivu. Kwa hivyo watu wenye wanakuaga na wivu wakiitwa kule wakachomeke, mpaka wenye wakanisani watakagi watoto wanakuaga na wivu ya kupata watoto. Hawataki kuleta watoto wasaidie dunia. Wana wivu. Wivu, hawataki kusaidia kitu. Na wanasema economy, economy. Leo tumekula nini? Leo nani hajakula hapa kutoka asubuhi? Kuna mtu hajakula? Si tumekula sisi zote? Umekula nini? Ama ulikula aje? Ulikula sababu ya Mungu? Wakati naambia Mungu husai sababu ya nchi ama sababu ya chakula, anazidagwa wewe, kwani ulikula nini asubuhi? Wewe umekula nini saa 7? Kwani unafanyia mwingine mahesabu yenyewe? Ngoja akuja akose chakula. Kikosa tutaomba mvua inyeshe, kama sasa kuna inaitwa El Nino tunasikia iko jiani. Yeni.
Maji iwe mingi kwa mademu na whatever. Ndio chakula ipatikane kwa wingi. Sasa watu wanaomba chakula, mvua, lakini hawataki kuzaa watoto. Sasa unashindwa, Mungu anashindwa, anapeana chakula na kina nani wa kule. Na usiseme wanaiba, Mungu anataka wewe. Na hasa nilisema kwa mama, kama hutaki vita na Mungu afike wanne. Baba yako na mama yako, mzee, baba na mama. Vita imei? Mama mzazi atazidi kukuambia mkikutana. Koraje jiri yate ama. Wewe unafikiri ni hoteli nataka umpeleke. Hata ukipeleka hoteli nakwambia mkiachana na udirikane. Yeah. Na anakaa akikuangalia mkipatana kama una kitu, una dalili fulani. Bwana asifiwe. So unataka niseme namna gani ya soko wa mama na kwa boma zetu? Nowadays kama hutazalia Mungu mazao kuna shida kubwa. Na mazao nimekuambia sio kwenda church, sio kwenda tu ushirika, sio kuja tu huduma. Huduma hii ni kuja hudumiwe leo, hii Thursday ingine na hiyo. Ukikuja hapa mara ya tano kipawa chako kimefufuka. Hata umeanza kuzalia Jehova. Na hii mambo ya vipawa watu wanapokosa kuzielewa pia nimesema hivi. Unaweza kuta mtu mhuduma kwa hii kanisa mwezi huu aanze kusema haoni Mungu na ameopewa, lakini yeye anataka kupata haya na amefuata haya, lakini Mungu anataka kwanza concentrate na ile kazi iko ndani yake, Mungu ameweka ndani yake ifanye kazi, maisha ibadilike. Naye ana concentrate na mchungaji mwenye atamuombea amwekelee mikono akute milioni kwa nyumba. Itawezekana? Niĩ huduma nyingĩ nditeithĩkaga. Hutasaidika na mwili. Lazima ushikie ndani ya roho nini Mungu anasema. Akisema hapa ukihudumiwa, sababu watu wanahudumia, uko na kipawa ndani yako. Hiyo kipawa Mungu ametaja iko ndani, hata mnanikutaka pale nikiwaombea. Ninasikia umeambiwa kuna kipawa iko ndani yako. Ngoja nikuambie, upende usipende. Hakuna mambo mengine mtaambiana na Mungu sababu unataka vitu vya bure, unataka akubariki bure. Kwani akona vitu vya bure? Ni ufanye kazi, ni umfurahishe, ni umuinue na kipawa hiyo. Kama uko na kipawa ya uponyaji, uombee watu wapone, wakuja hapo waseme niliopewa na mtu fulani wa hii kanisa, evangelist, elder, whoever, na nimemuona Mungu. Wakati tu umesema umemuona Mungu, si anainuliwa? Mwingine anaenda hospitali anaombea mtu, anatoka hospitali mtu mgonjwa. Huyo mtu anaenda kusema nimeona Mungu, si Mungu ameinuliwa? Mwingine ameombewa kukiwa na hii shida, shida ikaondoka, anainua Mungu. So ukiwa mtu wa Mungu mwema na ukiwa hata mpaka kwa shule, ni lazima uelewe kipawa ulicho nacho ndani yako ni cha muhimu. Na kama hukutakitilia maanani, mtu hutravel sana hii dunia akitafuta Mungu, na Mungu anamuacha tu mahala kama hapo. Lakini yeye sababu ako na venye anataka hawezi saidi. Na inaambia kwa the hard way, the only way. Ukisikia kitu naambiwa hapa kitu hard kwako, na hapa mshike samani kabisa. Hapa ukisikia kitu naambiwa very hard, hiyo kitu ifuate mpaka uifanye. Inaitwa na Kiingereza hivyo, the hard way, the only. Wacha kutafuta mambo rahisi rahisi, hutayapata. The hard way. Hiyo mambo unasikia ukiambiwa huduma yako ni hii, huduma yako ni kunena na lugha ya mbinguni, huduma yako ni kuombea watu wapone, huduma yako ni kuhubiri, huduma yako ni hiyo. Hata kama una shida utaanzia namna gani, hiyo kitu naambiwa unasikia ni gumu na wewe. Ifuate kabisa. Itilie maanani. Wacha usikubali kuenda na mambo rahisi rahisi, hautasaidika. Haleluya. Kanisa kama hii ukiwa na kipawa, ujue kuna maroho pia haitaki hudumu. Bwana asifiwe. Kuna maroho inakuwaga ndani ya watu haitaki hudumu hiyo kipawa. Wanajua ama shetani anajua hii kipawa ikifanya kazi, boma ya hawa watu tayari wamepona. Mtu mmoja sukari kwa atapona. Mtu mmoja na hapa nataka niwaambie ukweli. Mimi mahali nimezaliwa, mimi naona kupitia kutumikia Mungu analidaga kwetu venye hujaiona. Yaani nakutaga wakati natumikia Mungu analidaga, na wengine hawajaokoka kwetu na huko. Kwa familia yetu kuna watu hawajaokoka bado vizuri. Unasikia bado boma iko na amani. Bado boma Mungu ameilinda. Unakaa miaka na miaka bila kusikia mambo mengi. Unatulia akili Nairobi huku unatumikia Mungu. Hoi, sababu nikiwa hapa nikitumikia Mungu, Mungu mafuta hii haiwezi aibisha. Anatembea kila mahali kuna nihusu, mahali kunaweza toka stress zinikute, anasiga mianya yote ambayo shetani anaweza ingilia. Why? Sababu vipawa viko kazi, mafuta iko kazi, hakuna ujona pale. Ule kwanza boma yenu ni vizuri sana kuangalia kama kuna kakajona. Kuna boma zinakuwaga na tujona. Hizo boma zinakuwaga na hatari. Ukisikia Boma iko na mtu wa Kenyatta amemaliza miezi 2, mwezi moja, wiki 3. Huyo mtu si mgonjwa. Hiyo boma kuna kajona kanatafutwa na Mungu. Tunafanya harambee ya pili. Anafanya operation ya 9. Hiyo boma iko na kajona. Kuna mtu Mungu anatafuta. Why vitu vinaua kwa maji? Why watu watafuta tu pesa za madawa, watafuti za mijengo? Mtu yani kuna kajona hata kama ni nini kamejificha huko ndani. Kajona ni kusema kuna mtu ako na huduma kwa hiyo familia na haifanyiki ka. Sasa Mungu atampata aje? Si lazima alete mateso. Nina pesa hiyo mnatafuta nyote kwa hiyo boma. Badala kwanza muombee Jona apatikane, nyote mnaanza kushirusha kwa maboma mazito mazito. Na nimesema hivi, ukiona boma yako haina development, boma yako ukute unatafutanga pesa lakini there is no development. Baada ya development ni magonjwa. Si kuna dawa mnanunuanga kwa mwezi za 10,000. Lazima mpiganie simu zipatikane zile pesa. Hapo hakuna Mungu. Hiyo boma kuna shida mahali. Haleluya. Na hata kama imerogwa ama kuna uchawi umerushwa na udevil worship na uganga unafanya kazi. Kwa nini unafanya kazi? Ni sababu kuna kajona kamelala. Kwa hivyo Mungu anasema ngoja niadhibu hii boma ndio wanitafutie ule mtu wao. Eni na utakuta huyo Jona ndiye mnaenda hospitali naye kuangalia mgonjwa wenu. Yaani eho thĩinĩ. Ukarore mami. Ukarore baba. Baba no ũkuona. No arauga nĩekuona no ũbatiĩ kũmũhoera atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta maishani ya Wakristo wengi kuna shida na kuna kutojielewa katika hali ya vipawa. Haleluya. Na nimesema hivi, usiende kutajia Mungu ile kanisa unasomaka. Kuna watu wanakuwa na vipawa, unasikia wakiambia mchungaji kama mimi, ile kanisa naendaga vipawa hazikubalishwi. Ngoja nikwambie, kanisa kama mchungaji hajakubalisha vipawa ifanye kazi, wewe kama hapa mimi ndiye nimeamua kulingana na mwito wangu, lazima vipawa ifanye ka. Unaweza kuta pastor ama mchungaji fulani, hizi laini zinashukaga hapa, zikishuka anaanza vita nazo. Mama anasumbukia pale, na uelewe ukiwa mama. Mama mnaonaga hapa laini zikishuka kwa wanakosa balance tena, na wanakosa kuwa normal tena. Huyo mama hiyo laini ikishuka ikose kuchukuliwa ama ikose kutafsiriwa, huyo mama anaendaga na shida nyumbani. Na haswa hiyo shida inaanzaga kichwa. Hawa watu mnasikia wako na tumor kichwa, tumor, tumor. Ama unaona mama asubuhi anaamuka anaogaoga kichwa hivi. Kuna mama anaamukaga asubuhi ama kwa njia unakuta mama anaogaoga kichwa hivi ni kama anakiweka balance. Si balance. Ni laini za Mungu anapiganaga na wengine kungorota asubuhi. Mnasikia kama mama anajikunaga hapa. Si kuna watu kama hao? Kwa nini wanafanyaga hivyo kila saa? Haleluya. Hapa hiyo hapa unasikia kabisa kila saa. Hii ni hapa ninasikia ni hapa kwa anasikia ni kweli kuna kitu kinafaa kutoka kabisa, na anaamka daily kufanya hivyo hasa asubuhi. Asubuhi watu wengi huwa hivyo. Na wamama mchana mpaka mama unapokuta kichwa yako una kigwaragwara hivi kinatoa kitu inakaa. Unaitaga dandruff. Unang'wara mpaka unakuta kuna kitu inamwaga. Acha kushinda ukisumbuka. Ni kipawa ya Mungu kinakusubua. Na hiyo kipawa inaposubua mama, kuna mahali wa mama anafikishanaga na Mungu. Unakuta Mungu ndiye mama sasa kabisa naye aelewe nini Mungu anataka. Laini za mzee ndio zinazimagwa na Mungu za pesa. Ndio sababu unakutaka watu wengi manabii, watu wengi ambao wako na vipawa, wanapokosa kufanyiza vipawa kazi, wanakuwa kama maskini. Ama nadanganya? Ninadanganya? Ni Ezi aliokoka. Lakini wimbo inakaa ikiimba ndani yake. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Bwana asifiwe. Aingĩ maigaga matirĩ iheo ici. Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wekire atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kipawa sio tu hiyo laini, kipawa ni mpaka kuombea mzee apate kazi asubuhi na mapema. Kipawa ni kuombea nchi. Kipawa ni hiyo kitu unasikiaga kufanya, unafaa kuifanya bila uo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Kuna watu wanaotaga ndoto lakini wakiota bado wanalala kabisa. Hata akiamuka hana shughuli ya kuomba, na aliota na mtu amekufa. Aliota na ajali, aliota na nchi ikiwa na shida. Anapolala shida inapopatikana, Mungu anaadhibu hiyo boma yake ama maisha yake. Why? Kwa nini kubalisha watu wakufe na alikuwa uombe upinge mambo mengine sifanyi? Nataka kusema hivi nikimalizia, kipawa kilicho ndani ya mtu asipokijua, asipokielewa, kisipofanya kazi, don't expect much from God. Kuna watu very rich in Kenya in money, they have big vehicles, big lands, they have, wako na mambo makubwa hapa duniani, lakini hawanaga amani. Unajua kuna mtu anakunywaga sana, anakunywaga madawa na masaa. Yeah? Mumejua kuna mtu anaweza kula sukuma alale hospitali kubwa hapa Kenya. Sukuma tu. Sukuma tu. Yaani akikula sukuma gari lazima ivurumishwe. Kuna mtu anaweza enda haja mahali, uende mahali, we mtu alienda ameenda haja mahali, alafu uingie nyuma yake ukute ni madawa tu inanuka kwa choo. Na si ati ni madawa amemwaga. Yaani choo yake ni dawa. Wanaweza ziviwe. Wengine inafika mahali wanaambiwa lazima ukimbie asubuhi kilomita 4 hivi na kurudi kilomita 4 ndio udumu, ndio ukae uhai. Why? Ni sababu wako na vipawa, wamekosa kufanyisha kazi. Mwingine ako na kipawa ya kusifu kama vile tunasifiki hapa Sunday. Na unajua kipawa, kusifu ni kipawa. Na mwenye hana usisifuane naye. Mwenye hana kipawa ya kusifu anasifiki hata hapa kwetu Sunday. Mwenye hana hiyo kipawa ya kusifu anasifiki. Na ako na nguvu ya kuruka na kuchezea Mungu, lakini hana hiyo kipawa. Kabla akipate ingekuwa kazi ngumu. Bwana asifiwe. Nataka niseme hivi. Watu wengi wagonjwa Kenya wamelala mahospitali kona nyingi, hata wengine nje ya nchi. Sio wagonjwa, ni vipawa kutofanya kazi. Hiyo kipawa inakuwa rotten kwa tumbo, inaozea huko, ikiozea huko inaleta magonjwa iliyoonekana. Ukitumikia Mungu, ukimfanyia kazi, anakupa security. Malaika wa uponyaji ni gumu sana uzalie Mungu matunda na mfurahishe, alafu kutwe na masaibu mengine. Hapana. Bwana asifiwe. Unafaa kuwa mwombaji na unafaa kujua kipawa yako ni gani kitu. Hasa mama, nimewaambia hivyo. Wa mama, ukiona mzee wako anakuachia 150 asubuhi, kesho tena anakuachia 80, ugawe zote, ndio asubuhi, ndio supper, ndio lunch 80. Na usikie ameshinda na hapo hapati kazi. Pengine ni mama amelemewa na kazi ya Mungu. Haombi. Haombi. Kipawa hatumii, tukisifu anashika chini na kucha asiongee na lugha. Bwana asifiwe. Mtu anapokuwa na hivyo maisha namna hiyo kunakuwa kugumu zaidi. Bwana asifiwe sana. Na nimesema hivi. Wewe hapa uko Emmanuel Saini naongelesha. Hakuna bali kwingine unafaa kusida ukienda huduma. Angalia. Nani alikuwa hapa tukitabiri mambo ya election ilipita? Nani alikuwa hapa? Bwana asifiwe. Tulienda hivyo mpaka ule unabii Mungu alitupa ukatimia. Haleluya. Hapa kuna wakati nilisema hapa na mkumbuke saa moja nikasema nchi ya Kenya ama mfalme tuko naye atakuja kubadilisha Afrika mzima. Nani anakumbuka? Anakumbuka hiyo maneno? Unaonaje saa hii? Unaonaje saa hii? Bwana asifiwe. Hii kanisa mmeona watu wakiweka miti chini. Nani hajaona? Watu wamekuja na miti hapa na maucha wakiweka chini. Nani hajaona? Si mmeona hiyo mambo? Bwana asifiwe. Hapa kuna watu wamepona ulcers, kuna watu wamepona sukari, kuna watu wamepona mambo mazito. Hii kanisa nasikia dada akisema mtu anapofika tu hapa ajielewe tu na ashike, hata kama anaabua hao mambo magumu namna gani. Nimekuambia sometimes the hard way the only way. Unajua mzee wangu alisema nikitoka hiyo church tutakosa, tutaachana. Mzee wako sasa anakutisha. Mzee wangu tutaachana, na ndivyo ninampenda. Ni sababu nimeenda mazishi ya wamama na wazee, nimeenda mazishi ya wamama na ingine ya wazee. Unaona mama mdogo, mzee wake, mama mdogo ameroga duniani, mama ameroga duniani. Mzee mwenye anasema anapenda mama kabisa. Unakuta hata pale kwa shimo jeneza likiteremshwa. Unajua jeneza linaingia kwa shimo alafu linabakisha mianya huku upande.
Inabakishaga mianya ninapoingia siku na mianya inabakigi huku. Sijaisikia mzee mmoja akisema venye pasa nilikuwa napenda bibi yangu haniachi. Sijaisikia. Mimi nataka mazizi. Nimeikoje hata kuna sijui ni wapi niliuliza watu fulani. Si wapenda huyu eh. Silikuwa nasema ate atakufa ukiwa kwa bafu. Sinasemaga nisipoki kwako eh. Tukifanya harusi hata mimi nilifanya na nyoma ifanya harusi. Kuna hii ka kitu wasichana wanatafutaga. Hiyo itafutaga hasa na wazee kama vijana wa kioo inatafutaga na wasichana wenye wanaolewa. Kati wa harusi unakuta ile kadi ya harusi watu wakiitiwa harusi kuna mahali imeandikwa mahali utakuwa ndio nitakuwa. Ama iandikagu hivyo. Mahali utakuwa ndio mahali utaenda. Yeah! Pale mwisho unaona wakuera na maheni ndio. Ni kifo itatutenganisha na wewe. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema mahali atakuwa utakuwa, mahali ataenda utaenda, kila mahali utakuwa. Kwa nini utaikuwa kwa kaburi? Sasa unaona kwa mazizi unaona mzee, tuseme ni mama ameenda. Unaona mzee ameshika mjaga na ila na mkono, sikatai analia ama kijiko. Ile kitu tu naona ni macho. Unajua ninawatazamaga. Lakini yeye amekanyaga hapa. Ile ule mtu anamsiweka kwa dajaji. Na pengine hata mwenye ameenda kwa shimo hakuwa ameokoka, hakuwa anapenda Mungu. Ameenda. Mwenye alikuwa anamwambia ukuwa umevaa skati fupi ndio ninakupenda. Ndio mama ananiambia wengine, unajua bwana yangu ndiye hupenda skati fupi. Anapenda fupi. Na hiyo siku ikifika anachukua mjaga na analia tu kidogo. Hapo akema hiyo mambo ikiisha tu anakula na abua na wengine usisumbuke tuko. Bado maisha itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. What you are supposed to do ni kumpenda Bwana. Bwana asifiwe. Umpende hata mimi kama Pastor Njoroge hivi kuna dini nilitokaga watu wa karibu, watu wakalia na wakaniuliza, Njoroge umetoka aje hii kanisa? Ulikuwa ukunywi pombe, wewe si kahaba, wewe si nini? Si ulikuwa already umeokoka. Lakini wokovu ilikuwa ile inakaa nguo imeraruka. Unajua ni ile wokovu ya kuzaliwa nayo. Ile wokovu ya tu wewe uko mzuri tu. Ili hujaokoka. Nilipookoka roho akanipata nikaanza kujikia ninalipuka lipuka. Hata hapa Kizito wenye wanajua Kizito vizuri na wanajua Kizito ni siku hizi watu wamekuja kuelewa mimi ni kuaga noma. Unajua watu. Unaona Kizito? Kizito ni hii miaka fura kutoka nioe. Hapo hapo area hiyo watu ndio hata sasa kuna watu hawajaamini mimi, kuna watu bado hawajaamini na kuaga noma. Sina raha kwa vibanda vingine inaambiwa Njoroge, kuna mama Bei ambiwa. Kuna mama Bei ambiwa. Na akaniambia, ni baba mzuri, nimeiombea mtoto wake akapona macho. Alikuwa anapelekwa Kenyatta sijui kufanywa nini. Nikakutana naye kwa njia. Nikamwambia hajagojeka mtoto, ni roho amerushiwa fire. Nikamwambia enda kwa nyumba ombea maji mara saba umuoshe nayo. Alipona. Na huyo mama kutoka hapo akaogopa Mungu wangu sana. Sasa Kizito huyo mama akaniambia, sasa Njoroge, kwanza hii mambo yangu ya Mungu kuniachiza kazi imeletea watu wengi shida. Aliacha kazi, mimi sikuacha kazi. Kwanza ndio iliongezeka kabisa. Wewe ndio niliacha, lakini kazi kwangu iliongezeka. Wale ndio naamkaga mapema kuliko hizo za masiku. Ati watu wanadhani siko kazi. Natoka jaza usiku na amsha na Mungu uongee, amka uongee hii kwa mitandao. Bwana asifiwe. Nikimaliza nataka kusema namna gani? Hiyo ya Kizito. Kuna wakati niliombeaga watu huko kwa boma moja Kizito wakuwa wamejaa. Hata mama sijui nadhani alikuwaga. Nikaekea watu mikono, wote wakaanguka. Ndio kuna watu walitokea kusema ati niko na hewa mbaya. Ati na hiyo hewa nikienda kwa duka yenyewe nipumulie hapo. Kuhihiria hau tu ati vaira mene ni marathira. Rĩu karigwo wakwa nĩ ũthirĩte. Sinapumulia kwangu na haijaisha. Watu wanakuwa hii mambo nasema ya huduma si ati itachipuka Unajua ukipata hiyo huduma ifanye kazi, Itabidi hata kanisa zingine usiache. Sio kuna kanisa utaenda kutoa unabii uogwe na uitwe ofisi na ufungwe na kamba. Na waambia hapa hatutaki kwenda wazi. Sasa ukiambiwa hivyo utafanya nini? Na wale ni wazee wenye ile kanisa na umewakuta pale, wewe utafunga virago uelekee kwenye unafaa kwenda na kwenye zile kanisa ambazo zimeteuliwa hiyo ka. Sasa Kristo nimeishi hivyo na hata nilipooa kuna unajua nilikaa sana bila kuoa. Kwa hiyo ni mimi nilio nikiwa mwisho. Huduma iko na mambo. Huduma inakuwa na mambo. Unajua mtu akona huduma ndani yake hata shetani anamwazaga kitambo. Kitambo husomi na amani. Una amani. Hata na huko kwetu mimi nikilelewa na mamu, maisha ilikuwa kuna wakati mimi nimeishi wasusu sana kwenye mamu ametoka. Endi, na inatoka shule, ninaelekea na nami ninaenda kwa kina mamu kwenye ametoka. Nimeishi huko muda mrefu sana. Kwingine ni kuwekelewa nimeiba mananasi na ni maogo. We imagine ati mtu anasema nimeiba mananasi gunia mzima na nika mpaka my dad anakuja kusema unataka niuze hii dume yangu Simon ndio kuwe na mananasi. Ati ndio nilipe mananasi ya wenyewe. Na mimi nikiangalia sijaiba mananasi. Sijaiba mambo hapa na pale magumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa Mkristiano mwema, usifuate sana baraka, hautasiona. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza, mengine yatatimi. Namba 2, tulia kwa kanisa moja. Kanisa ukigundua iko na kweli na roho, tulia ndani. Pigana vita zote zitakuja. Za kuinukiwa, za mawazo, nini? Pigana zote, malizia hizo vita. Fanya Mungu kazi, furahisha Mungu. Kama mimi nimeenda wewe, nimeenda Hoya, nimeenda Mutomo juzi crusade. Kurudi adui zangu Kizito zote hawako huko. Kuna adui zangu walikuwa wamejami sana Kizito ati jaribu kuona ni kama hatujielewi. Watu wanaanza kanisa na wanafuga vitambaa kama hizi tufanane. Au Bwana asifiwe. Na watu wengine wanaanza kusema bado hiyo kanisa ni branch ya hii. Kanisa hii ile branch iko karibu iko Mutomo. Na uniulize ni kwa nini iko Mutomo. Iko Mutomo sababu unadhani hii kanisa sababu inaenda the whole world. Utapata kanisa moja hapa, ingine hapa juu, ingine hapa, au utajaza dunia lini? Wewe umepewa shamba eka 10, upande mahindi mama. Utapanda kidogo, utapanda ijiji moja moja ama utapanua kiasi ndio. Hata wale wanapandaga mahindi ikiwa imeshikana inatoka kitu kweli. Mamoga ni wana hada bebe. Ikipandwa kama imeshikana inatoka kitu kweli. Sababu imefinyana kabisa. Nao dawa ya kanisa kuenea ni kufungua kanisa bali na iki. Nini una watu na hapa ni tuko na hiyo branch ni ndio dini ya Njoroge tu, Njoroge Mugani. Hii inaitwa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry. Watu wengine niliwaambia wakujie baraka kwa baba yao wakakataa. Ngoja nikwambie mtoto wako hawezi kuwa wa neighbor. Hata spiritually hapa tunakuwa kanisani, usifikirie ati nimekufanya pastor, umefanyika pastor hapa, umekuwa mkubwa, ati out of nothing tu unataka kubadilisha baba yako wa roho. Kama utapata mwingine lazima akueleze urudi kwenye ulikuwa. Sababu wewe ni mrembo, umerebeka, uko na kipawa, umefukuka, uko ndani ya roho kabisa. Si yako ni kasichana kazuri. Si kametengenezwa. Si ni wakuja niletee mahali nikule. Kani ati ya mami vitu. Si nikuletewa mahali. Nini nifungue dada akaolewe. Na akapata watoto bila shida. Lakini kama akata ende na heshima nitaishi kukafuata kama Labani. Yaani unaona venye mzee hajapeleka mahali anakimbizwa na Ibiro. Najua Ibiro ni mbaya anafanyaka unaweka kibanda na hapo. Alafu unaambia your mom uliweka kazi na hapo. Naye your mom anaambia your dad. Your dad kwa majani tena kwa kahawa anasema, yaani maji kuna maira ile na kwa kundora. Hiyo tu neno ni kakazi tu anaweka na hapo sika kuuza nini kuuza nini, ako na kazi na hajakuja kuniangalia. Hiyo kazi yake nayo hiyo lazima kazi ishi. Labani sio mche. Spiritually pia kuna marabani. Bwana asifiwe. Yaani unajua wachungaji lazima tueleze hawa tunakuza, lazima tueleze hivyo. Huwezi ati kasirizo na Njoroge hapa kidogo na amekuambia pengine ukweli. Hebu niulize ati pastor fulani muulize kwa nini hukuja church Sunday? Pengine hakuwa nimuulize tu hiyo ama elder ama servant. Rĩu ũigue Njoroge nĩakũhinyĩrĩria angĩagwĩta ofici ĩ mwaranĩrie rĩu nĩũraigua wĩkĩ mũno andũ kanitha tũgũcoka o gũkũ o gũkũ. You will ready here. I'm your father. I should look at you until we We find ourselves in heaven. Bwana asifiwe. Yaani hata hizi kubadilisha badilisha mababa hivi hivi bila sababu ni shida kubwa zaidi. Zaidi kuna wachungaji wanaangamia. Ako na hii kama ya kanisa, ako na ile, sijui hiyo sio mzuri, ameendea ile. Why? Mahali alitokea hakuacha na mahali alitokea ulimwenguni wa roho aliacha kama amefuruga. Mimi kuna wakati nikiwa na huduma hii Thursday, miaka imeendaenda. Mimi niko na huduma Thursday. Naye mwingine kwa hiyo kanisa ndani, nilikuwa na hapa juu wakati huo. Ako anashika wa mama watano, wa sita ama wa nne, anaenda nao huduma kwingine Wednesday kama jana. Na tuko kanisa moja tu. Huyo mama hakuwa anajua chenye anapata. Na ninapomuuliza ni wale wa mama wanakaa kama wakiwa wamekasirika anakaa kama anaweza kukuuma wewe. Ukimwona anakaa wewe akiwa amekasirika, ama elimu wewe hivi. Akikuangalia hivi anakaa kama mtu anaweza kuma mtu mgongo. Na hakuwa anaguzika. Kumbuka nilifungua kanisa mahali kwingine akapasua. Alipasua kanisa, nilikuwa nimefungua mahali. Sasa mtu wa mwenye ni kama mtu kama huyo anafanya tu kazi ya bure. Anafaa muulize wewe kutoka uokoke umeifanyika mtumishi, umeisimama kwa madhabahu ya mtu gani? Fulani. Mliachana naye namna gani? Haya mwingine mliachana naye namna gani? Yaani ninaona hapo naona kwa wachungaji watu kwangu wote wa Emmanuel wakija hata wageni hapa na ulizaga ulikuwa unashiriki wapi? Ulikuwa unahubiri wapi? Go there. Wewe si mshirika wa kawaida, wewe ni mchungaji. Wewe mtu wa mwaguro mafuta, wewe unasimama kwa madhabahu ya wenyewe. Enda huko. Wewe msikizane na huyo baba yako akuachilie na amani. Ukuje hapa na amani. Otherwise na unipe sababu za kutoka pale. Unipe sababu. Lazima unipe sababu. Anakunywa pombe. Uko na uhakika hii? Ako na bibia wenyewe. Una uhakika hii? Ametupa bibi akawa mwingine. Uko na uhakika hiyo mambo ni tunachunguza. Nikiona ni ukweli, namwambia pale utarushiwa hiyo roho hata utaenda kwa shetani. Hapo kuna sababu ya kuondokea. Lakini mwingine hapa ati akasirike kidogo, amerushwa na pastor, hata wengine nimeilea wanakosa kuja kwangu sababu mtu anajua amejisikilia kwa bwana kwa wenyewe. Hata kwa kwenda kwa Njoroge najua Njoroge ataanza mambo wapi, ataanza mambo. Unajua mimi lazima nitake uende mbinguni. Hebu ukija hapa nakuuliza wewe dada. Mama yako iko namna gani? Na hata mambo nasikiaga nitakuuliza tu. Maundu maji, hii mambo nasikiaga ni aina gani? Niambie ukweli sababu ukweli utakuseti free maisha. Ni ukiniambia ukweli kuna bwana wenyewe wewe wako alikupanga mambo kama hayo. Nikwambie huko uchukue wa wenyewe wenyewe rudisha, ngojea Mungu akupe bwana mwingine. Ligale mwenye hana vita na kelele kwa maisha ya watu. Na ungojee Mungu na atakuja siku moja. Alafu kuna watumishi wanajua kutumia hizi vipawa vibaya. Kuna watumishi hivi vipawa mnaonaga tukua nazo hizi vipawa vya roho. Mchungaji anapojidanganya, anapojichanganya mwenyewe. Hizi vipawa ajaribu tu kujichanganya, zinafanyaga kazi negatively. Hii vipawa ni kama panga. Hii iko na uwezo wa kukatakata biashara yako ishe. Ukiona mchungaji amejichanganya, mchungaji ameanza kulaani wengine kwa madhabahu. Yeye mwenyewe anasema, Jehova alisema kenye nitabariki utabariki, kenye nitalaani utalaani. Hakuna mchungaji amepewa ruhusa duniani ya kulaani. Tena sio mwambie you never get that. Hakuna yeyote kama ni laana mtu hapa hii kanisa, mtu anatafutaka mwenyewe, yeye tu mwenyewe anaanza kusuguana na mafuta, suguana na mafuta. Kuna watu wameisuguana na mafuta wakapata shida. Why? Wanatafuta na laana wenyewe juu nyumba ya Mungu imebeba laana na baraka. Lakini hakuna mchungaji ako na authority ya kusema mshirika laani. Ukisikia mchungaji anasema amepewa nguvu ya kulaani na kuua akitaka, huyo mchungaji muondokee asubuhi na mapema. Atamaliza na huyu na huyu arudi kwako. Unanielewa? Ukisikia mchungaji ako na uwezo wa kuchukua bwana ya wenyewe na usikia ako na bwana ya wenyewe na ni mchungaji wa mahali, ona wako, hata wewe wako atachukuliwa. Atakurushi, hata kama asi yeye atachukua, atarusha hiyo roho kwa mzee wako. Mzee wako atachukuliwa. Ujiulize kwa nini alichukuliwa, ni sababu mchungaji wako ako na bwana ya wenyewe. Mwingine ako na bibi ya wenyewe. Bwana asifiwe. Nasema hivi na sababu ya Mungu, na ndipo tunapoendelea na huduma, kila mtu ajue ya kwamba unatoka kuhudumiwa, unapopona, unapoinuliwa, hata wewe tafuta penye utaponya wengi, kipawa yako ikamilike. Nikienda kumalizia niwaitie revival tuko nayo hapa tarehe 20 what? Revival meeting.
Iko hapa tarehe nini wa mama, iko date 22, 23 and 24. Hiyo ni Friday ya huu mwezi. Saa Friday ya tarehe 22, 23 and 24. Kutakuwa Friday, Saturday and Sunday. Itakuwa ni revival ya kitu kinaitwa deliverance. Kuna watu wajui what is deliverance in this life. Bwana asifiwe.
Amen.
Healing and restoration. Makanisa hii inahitaji kuwa restored again. Hallelujah. Hii restoration ni urejesho wa mambo fulani. Deliverance ni kusema deliverance ni ngumu sana ukikosa chance, sababu kuna watu wameokoka, kuokoka na wanakiri Yesu ni Bwana, but bado hajaikuwa fully delivered. Bwana Yesu asifiwe. Ama hujaisikia mtu ameokoka lakini anaitana jiga nyumbani? Yeah? Ama anaita mtoto sufuria. Unajua masufuria lazima atapike yote. Bwana asifiwe. Ama anaita mtu panya. Unajua mtu ako na panya nyingi sana ndani yake, lakini wewe usioni na macho ya mwili. Kuna watu wanatekigi muda mrefu kuwa delivered, wengine muda mchache, na wengine they cannot be delivered by anybody. Akina Judas wanaweza kuwa delivered. Ndio wao unasikia hii kanisa iko na kijugu. Inachukaga akina nani? Inajibaga undeliverable people. Yaani hao watu mchungaji hawawezi. Hawezi. Yesu mwenyewe alishindwa na Judas, alimwacha hapo mpaka akakufa. Kwa hivyo kuna watu inakutana kanisa kama hii, venye mtu alizoea kufanya habadiliki na bado halirespondiki kwa deliverance. Although tutaongea mengi tarehe 22, 23 and 24 itakuwa Friday, Saturday and Saturday. Na tafadhali hii wakati naitana, kama kuna mama unajua hanaga mtoto. Mtoto aliyooa na harusi kupata mtoto ni shida. Ako na miaka 5. Please. Sitaki mwambie agoje Mungu tena. Mwambie tarehe 22, 23 and 24 apewe Emmanuel atatoka na katoto. We have the gift of the Holy na tuko na mnasikia hiyo mambo. Mtu yote unasikia hajaionyesha. Ni neighbor, ni watu wa ploti, ni mtu wa kwenu nyumbani, ni wa sister. Please, usimwambie agoje Mungu tena, mwambie your neighbor we. Lakini mwambie your neighbor we. Huyo mtu asiambiwe agoje Mungu tena. Nimesema tarehe 22, 23 and 24. Siku hizo mbili mfululizo kutoka saa 8 hadi saa 10:30 jioni. Siku tatu zikija kuisha, Mungu hana atamkujia mashaka. Nimesema asiambiwe agoje Mungu tena. Mungu already ako hapa na ako ready kufanya kazi yake. Tarehe 23, 24, 22, 23 and 24. Friday, Saturday and Saturday. Hiyo yote ni kuanzia saa 8 mpaka saa 10:30 jioni. Itakuwa ni revival ya ajabu na siku tatu tutaongea mambo tofauti. Siku ya kwanza tutaongea mambo ya deliverance, ya pili healing, ya tatu restoration. Hiyo ni kusema kama kuna sister yako boma yake iliisha, si akuje tu tumrejeshe kwa boma yake. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu alikuwa na hardware kubwa ikaisha ikamalizwa na chai na waganga, si ukuje urejeshe hardware yako. Kama kuna mtoto wako alikuwa shule akaacha shule, si ukuje tu arejeshe. Bwana asifiwe. Restoration ni kusema mambo iwe restored again, mahali inafaa irudi tena. Kama ni mwili wako ulikonda konda, kuna kitu kiliendelea ukakonda, pengine hiyo mwili sio wako. Hiyo mwili irejeshwe with 2 weeks hapo, tukiendelea uwe umerudi mahali ilikuwa. Bwana asifiwe. Ni kama unafaa kuongeza weight bwana shetani uongeze mara moja. We mama, kama kuna watoto wa wasichana peke yake watatu, si unaona shetani anakuita upate kasichana mpaka nne. Lazima ukuje tuvunje hiyo laini kabisa. Hiyo ni shetani ya kuandama, ndio uzae wasichana tupu mkosane na Bwana. Ama mjibu unataka aje? Boma zingine we ukuta boma iko na wasichana wanne, sijui watano. Mzee wa hii boma hatoserekangi haraka. Inabidi kama yeye hatapata na bibi yake, watoto wake wajiandae na waombe sana wakasi wale walete kijana. Hiyo sasa wanapotembea sikukuu Disemba akona kiheo. Na no arege nakio. Mama wewe ndũraigua kĩhĩ kĩregirwo nakĩo. Ũyũ ndarainũka. Ũyũ nĩngũthomithia. Nitasomesha. Ene. Kĩhĩ kimeku. Bwana Yesu asifiwe. Wengine vijana tupu sio Mungu. Sio Mungu vijana tupu. Ndio kaja ni kwa hiyo ni kwagĩrĩire. Hapana, sio Mungu aliona kunafaa. Ni shida kubwa iko wapi? Hivyo mtu anapokuja anaopewa hiyo laini, anaanza kujaganishiwa, mambo yote inakuwa mazuri.
Kuna watu wengine unakuta kwao hawatajirikagi, hakuna hurubaru. Oh, no, unaweza kuta mtu ameokoka lakini Yesu ni Bwana kwake na ni kweli, lakini kwao hana hurubaru, hana gari, kwao hakuna kakitu kamejengwa na mawe. Ukienda hata ukiwapelekea kuku mbili, jogoo na mwera hiyo ya kike na ya kiume, yaani within 2 weeks haiko, imekuliwa na mwewe, ingine wameona tu wakule na mwewe umekula kuku kubwa. Imagine hizo boma lazima ziombe deliverance, healing and restoration, nayo mambo yote ibadilike. Si Mungu abarikiwe sana na mtendee mambo mema.